Mimi nina mvuto 100%. Nikiamua kusema kuwapanga napanga hapa mpaka na Kariakoo. Ai. Halo, yamemshinda. Yule baba mzima unavyomwona. Unajua akili zake zinafanana na mashamba anayolima.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Mama aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Mama France, Mama Vintish. Tunapiga naye hapa story kidogo. Tujue nini kinaendelea, manake najua jamaa yake alisema atamrudisha, sasa sijui Baba France kama karudi au hajarudi. Vipi bwana kwanza hali yako?
Safi mambo.
Poa kabisa. Vipi bwana saizi ni naona shavu dodo kidogo, hata tabasamu linaonekana.
Ah, nishazoea. Utakaa kila siku umenuna nuna mpaka lini?
Nitakukuta bado unalia. Amerudi lakini.
Hajarudi lakini nishazoea, nishakubali tu matokeo, arudi asirudi, hiyo yeye tena.
Arudi asirudi, vipi?
Sasa ulifikiri mimi nitafanyaje? Nishaloga sana, tushapigana sana. Sasa mwisho wa siku inabidi tu nitulie, kajisikia kurudi yeye mwenyewe kwake, asipojisikia yeye mwenyewe.
Tajua mwenyewe.
Ah, atajua yeye tena. Mimi huko sipo, atajijua wewe mwache adange huko mpaka dunia imshukie.
Lakini matumizi anatumatuma.
Atume wapi? Baba tokea nivyokuambia tulivyofumaniana, alivyokimbia jumla. Kwa hiyo mimi kwa kifupi sina habari zake wala zangu mimi hana.
Mama Latifa alisema yeye saizi amekuwa akimshawishi shawishi kwamba bwana wewe unampa chochote Mama Vintishi kule ili kidogo watoto wasiteseke.
Akafe mbele kule, amshawishi vipi? Yule si ndio shetani kabisa wa mguu mmoja aloharibu ndoa yangu. Yule kwa Mungu ana moto mkubwa unamsubiri yule. Atakaangwa yule. Sasa hivi anajifanya kitu gani? Anajizima data. Akafe mbele. Yaani katika ukisema mtu, yani mimi Tanzania angenipa kibali cha kumiliki bastola, mimi wa kwanza ningemmiminia yule risasi yule demu.
Sasa watakage mtu mwenye hasira hasira.
Ndio maana watupi risasi. Na kwa kweli wapi hawa wanajeshi inatosha.
Wapi basi?
Wasitupe sisi, maana mitihani wa mama huku tunavyonyanyasika na michepuko. Serikali kila siku ingekuwa mnaokota maiti. Hey, mzigo nao ndani. Mimi na shida ya kwenda kwa babu, na shida ya kwenda kupigana ngumi. Na mvizi tu akiwa pale na seti kuje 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 nimemaliza. Sasa ulifikiri ingekuwaje?
Kuna ugumu kiasi gani kulea watoto peke yako?
Baba mgumu, tena ngumu kumeza.
Watu wanaombaga na talaka kwamba bwana sitaki tu kukaa na huyu mwanaume nilee peke yangu.
Inategemea. Ujue wengine washazoea yale maisha ya fujo fujo. Mwanamke mwingine anajua kabisa ujue kuna maisha fulani. Mimi baba Vintish kanichukua tokea nipo mdogo sana. Umeona? Alafu jinsi yule baba biashara au kazi hataki mtu ufanye. Kwa hata ile maandazi tupu mimi nimeforce baada ya huku mwisho kuona nini? Hali ya maisha siielewi.
Ngumu.
Lakini mimi ile tokea naanza naye nazaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Yaani mimi hata kitumbua kupika sijui. Kutokana yeye alitaka mimi tu mwanamke nijue kula, nikaoge baba, nikirudi nijue jukumu langu la usiku mume wangu namtimizia vipi. Kwa sasa ya mambo alivyoniku, yani alivyotokea, mimi lazima kidogo nichanganyikiwe niyumbe. Mimi watoto wanne wengine wapo shule na wamudu vipi?
Kwa hiyo kumbe ni sahihi kwamba wewe ni mmoja kati ya wale wanawake ambao wanamtegemea mwanaume magolikipa.
Ujue watu wanavyosema wale magolikipa, mwingine upendi. Mwanaume mwingine anakuambia kabisa kwamba ukitaka kufanya kazi ondoka kwenu. Kwa hiyo sio kila mwanamke ambaye anakaa tu afanye kazi kwamba anapenda. Hapana. Kutokana siku zote mtu unapoolewa unasikiliza sheria za mume wako. Umeona, sitaki ufanye hichi, mimi nimekuleta kwa nia moja tu. Sijui umenielewa. Kwa mimi sitaki ufanye kazi. Kwa hiyo namsikiliza. Mwanamke mwema siku zote umtii mume wake. Isipokuwa tu mume wangu mimi shetani. Yaani huko sijui mbinguni kashuka kaletwa huko atese watu duniani. Lakini alinipata mwanzo mwanamke aka sina shida. Anachongea mimi namsikiliza.
Oh, bwana kuna maneno maneno bwana kwamba kidogo na wewe saizi umejiongeza. Kuna linyanyamka lile jamaa la kuchoma choma mkaa kidogo.
Nye mnanichekesha sana. Ujue Mama Salama kuna kitu, kuna jambo analonitafuta. Yaani Mama Salama anapenda sana kunifuatilia mimi maisha yangu.
Lakini anajua.
Akati mimi muda mwingine sinaga hata ujue mmenchogundua kawaida. Yaani binadamu kama binadamu anapenda sana kuona mwanamke mwenzie anateseka. Tena sisi watoto wa kike hatupendani. Maana hata wane comment muda mwingine wananitukana mimi watoto wa kike, sio wanaume. Kwa asilimia kubwa watoto wa kike sisi hatupendani hata kidogo.
Mwingine linavyomkuta jambo, mwingine anapenda au anaweza kukupa pole kwa unafiki. Lakini unapata hata laki jila tu, hata kimekuja kwa bahati mbaya, mtu bado anakusema vibaya. Sasa mimi niishi vipi yani? Niishi vipi wa Tanzania kama nimeteseka we? Nimeomba hata msaada, hamna hata Mtanzania mmoja wa kusema bwana mwandishi, hebu mpelekee mama Florence hata kilo 5 hii akale na watoto, hakuna. Sasa jamani, kila ninachofanya bado mimi nafuatiliwa. Sasa sielewi mama Florence anataka nikaishi mbinguni au wapi? Huyu mama nani mpaka anasema mama Florence, maana nishavurugwa jamani. Huyu mama Salama. Maana naona huyu dada ananifuatilia. Ana hivi jamani, ana muda kweli hata wa kufanya kazi au hata kufua nguo kwake?
Lakini anamjua huyo mtu.
Nahisi tu anahisi. Na uchizi wake yule dada chizi jamani. Yule dada
Shida amesema anarekebisha mtaa.
anarekebisha mtaa na uharibu. Wewe unavyoona anaurekebisha. Kila siku baba watu mnapata shida maskini, sijui mnaunguza nauli zenu hao na kamera zenu. Hao hapo yule anarekebisha anaharibu. Kutoka na ule kitu pengine kinaweza kikawa kidogo tu, yeye anauibu, yani ule moto kama unaka kidogo, yeye anatia petroli moto unawaka.
Analipuka.
Unalipuka. Sasa yule pale anarekebisha anaharibu. Tena na kajinadi sana, namsikia habari zake kwanza, nitaka kusahau. Hiyo habari ya kuongea, ndugu wa Tanzania niambieni, je, mko tayari? Niingilie, nimuingilie Mama Florence, nimsaidie. Ajisaidie yeye. Na kama na babu yake yupo vizuri, sawa, amsaidie yeye apate mwanaume wa kuishi naye, akili yake ikae vizuri. Maana huyu dada kidogo akili hana. Yeye uwezo wa kunisaidia mimi hana. Huo muda wake alokuwa nao kingazo kwa nazo za kugandisha chai, ndio unajua yule kazi ya kufanya kakosa. Kwa ajisaidie mwenyewe, yeye mwenyewe ana matatizo kibao. Tukisema tuongee kwenye media mtamuogopa. Kwa mimi wa muda sijui wa kunisaidia mimi, vita yangu, vita yangu mwenyewe. Sitaki msaada na mtu, na nilolifanya nalifanya mimi mwenyewe.
Peke yako.
Peke yangu, jeshi la mtu mmoja.
Wewe utakaje ile vikundi vikundi ile bwana twende sijui ukamwone shemeji yako.
Sina muda huo, alafu anisaidia nitangaze. Maana ndugu yangu usitegemee huyo mama Salama akakusaidia. Mama kesho bwana upo mtandaoni. Mimi hiyo habari sina. Mimi najilipua mwenyewe. Wewe sijui mimi na babu sijui naagandisha wachawi hawaniwezi sijui hivi na hivi. Amwambie huyo babu yake amsafishe nyota apate danga la maana aishi naye ili na yeye aheshimike. Sio kuwa na mtoto kila mtoto na babake. Huyo mganga anagandisha wachawi tu, hawezi kumsafisha hata mwili wake. Mimi anisaidie nini? Mimi cha kunisaidia hana. Kutokana mimi mwenzio mimi nina mvuto 100 kwa 100. Nikiamua kusema kwa panga na panga hapa mpaka na Kariakoo. Unapoenda kuloga bwana kwa mwenzio lazima. Mimi nilivyoenda kumloga Malatifa mzee naye kaosha mwili.
Nyota.
Nyota zipo juu.
Ba Florence anarudi arudi.
Atajua yeye kwanza, mimi habari zake nishakwambia sina na sitaki kuwa nazo.
Sikia mwenzako Malatifa karudi kwake bwana.
Ai. Halo, yamemshinda. Imemshinda. Mume wa mtu ni mume wa mtu tu babangu, asikwambie mtu. Wamedanga kwa wamedangia na guest uko kikili kikili sijui hivi na hivi. Kipigo tu kimoja kwake karudi.
Karudi nyumbani bwana, mume wake naye kampokea hivyo hivyo.
Sasa yule baba unamwona mzima.
Asema mimi mke wangu mweupe bwana siwezi kumwacha.
Yule baba mzima unavyomuona, unajua akili zake zinafanana na mashamba anayolima. Yule binadamu wa kawaida. Linakaa kwa polini, linalima sijui linafanyaje, akili zote zimeruka. Huko mwanamke kadanga kachoka, kafubazwa na baba Florence, anarudi naye anampokea. Unamwona mzima yule baba. Mimi nimekwambia yule mfu anayetembea.